Nicho nilikuwa namkumbusha kama kuna chochote ambacho anaweza tukashare kwa ajili, na isitoshe pia Walter ni mmoja kati ya wageni waalikwa kwenye Msiri's Day, atakuwepo pale kwa ajili ya jambo ambalo tumeliandaa, na Kabenda pia atakuwepo.
Oh yeah.
Ah, mbona unaniambilia hapa?
Wewe unaambiwa popote pale.
Wewe unaambiwa popote engineer.
Sasa hiyo sikuniambia hiyo.
Eh?
Hiyo nimesikia.
Wewe ndio unaambiwa sasa hapa, au vipi? Na hiyo imebakia ni bracket, lakini ni Msiri's Day.
Oh yeah.
Na yeye anajua kwa nini ipo pale, si ndio bana? Kwa hiyo
Ndio.
Okay.
tunakutana mandugu jamaa na marafiki ambao tumejuana wengine miaka 15 nyuma, wengine miaka 20, lakini tupo kwenye game, tuna mchango mkubwa kwenye taifa letu, kwenye maisha yetu na vitu vingine kama hivyo, au sio bana?
Ndio.
Dr. Babishomba naye atakuwepo.
Msiri sio mdogo, Msiri ana wana wengi sana.
Yaani unajua unapozungumzia Msiri sio mimi. Umeelewa?
Ni wana.
Ni platform, yani kwamba ukiwa na jambo lako basi we ni Msiri na wana, yani we ni mwana, na ndio maana tumetransform wana kutoka kwenye uhuni kuwa mtu smart sasa.
Oh yeah.
Yani kwamba kijana unatakiwa ufikirie namna ya kujikomboa, ukishajipata washike mkono wanao wenye idea, wenye mawazo, luka nao, au sio bana?
Tembea nao. Ruka nao.
Kwa sababu mimi kwenye mfumo wangu waga siruhusu mtu kuwa chawa.
Unaelewa eh?
Yani kwamba ugacha, yani kama unataka kujifunza just come. Kama una opportunity ilete. Lakini kumbuka na mimi ni binadamu, ni baba.
Kama wengine. Oh yeah.
Baba Salma. Kwa nahitaji platform
Ndio.
Mwaka huu hatupumui.
zaidi, nahitaji connection.
Baba Salma.
Baba Salma in the building, baby baby, Msiri na wana hii hapa mpaka 12 kamili. Saa dakika 11 zimetimia baada ya kuhitimu saa 11. Au sio bana?
Yep.
Yes.
Tuko na engineer mtaalam kabisa, Engineer Kabenda Balete.
Clip gani imetrend Msiri?
Bwana, sisi clip zetu zote waga zina trend.
Ah, kuliko zote kuna moja hivi
Wallahi, subiria nikwambie. Mtukumbushe. Kwa sababu
ya maskini na fukara, naona imepata washabiki wengi sana.
unajua kitu kimoja ambacho unatakiwa watu wafahamu.
Yeah.
Kwanza sijui niseme hatuwezi kuwa tunajisifia, lakini ukiona kitu watu wanakifuatilia sana, ujue watu wanakipenda. Mimi nakutana na comment, nadhani siku moja tumekaa nje pale akaja bosi wetu mmoja.
Yeah.
Nakumbuka ile tunaondoka, bwana mimi hongera sana, lakini hajawahi ku like, hajawahi ku comment,
Yeah.
Wala kushare.
kwa hiyo watu wengine wanatusikiliza na wanaelewa nini tunachokizungumza.
Yeah.
Hawakupigii simu, lakini ukikutana siku nikipata bahati wengine kukutana nao wananiambia, da bwana huyu jamaa yule jamaa noma.
Yeah.
Director mkubwa sasa hivi ndo napata comments zao. Yule jamaa bwana noma. Au sasa bwana, shout out pia kwa Kitale, alinipigia simu na tukaongea naye.
Oh yeah.
Zembwela pia anasema jamaa anaongea vitu vyenyewe.
OG.
Umeshene OG. Kwa hiyo sometimes ninapoona numbers ziko nyingi najua watu wameelewa zaidi.
Yeah.
Nikiona namba ziko ndogo najua watu wanatafakari walichokisikia.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hata asipopiga makofi najua kwa sababu huwezi kutafakari huko unapiga makofi, kwa hiyo atakuja kupiga makofi kesho. Kwa hiyo mimi waga naamini vitu vyote ambavyo tunavyovipandisha kwenye platform zetu viko 100% complete. Ni swala la muda tu kuelewa tumezungumza nini.
Ila imewafungua masikio kati ufafanuzi aliotoa Engineer Kabenda kati ya fukara na maskini. Umeelewa? Na watu wameelewa kumbe ala maskini kumbe anaweza akapata. Lakini kumbe fukara yeye anasikilizia tu itokee ale asikie raha, isipotokea family life.
Family life, hatujali.
Ile bwana imeenda bwana.
Paka dawa.
Na umetupaka dawa. Karibu tena uanze kutupaka dawa.
Leo tuko kwenye kipindi cha 4 cha matumizi binafsi. Matumizi
Binafsi.
Binafsi.
binafsi kwa sababu tunaendelea na nimekuwa nikipata calls nyingi, nikipata comment nyingi, watu wanashukuru kwamba oh, tumeelewa. Kwa leo tunataka kuzungumzia habari sasa ya nidhamu ya matumizi.
Nidhamu ya matumizi.
Wiki iliyopita kwa tunazungumza jinsi ya kupanga bajeti. Sasa je, una nidhamu? Maana unaweza ukapanga tu alafu baadaye usifuate.
Ukawa hapo ndo unakuwa umekosa nidhamu.
Nidhamu hakuna. Nidhamu katika matumizi ya pesa.
Matumizi.
Sasa hapa tutaangalia ya.
Nidhamu nayo, nidhamu ya matumizi.
Ndo hapo sasa.
Sasa hapa
Mimi mwenyewe kuna vitu unajua engineer uzuri wake anaongeaga vitu afu na mimi ndo natafakari ila hapo ni mimi.
Nidhamu.
una nidhamu. Tujifunze tofauti ya matumizi ya lazima na matumizi ya siyo ya lazima, au tunasema matumizi ya hiari.
Na ambayo sio ya lazima.
Kwanza lazima tujifunze nidhamu ya matumizi Msiri ni kitu gani?
Nidhamu ya matumizi kwa upande wangu.
Ni nini? Ni uwezo wa kuamua kutumia pesa zako kwa njia ambayo inalingana na mipango, ila sio matamanio.
Yeah.
Manake si tumeshapanga bajeti last week. Sasa uwezo wa kutumia kulingana na kile ulichopanga na sio vitu vilivyozuka katikati na unavyojisikia wewe. Hiyo ndio inaitwa nini? Nidhamu ya matumizi. Lakini tunajifunza pia kujua kusema hapana kwenye matumizi ambayo sio ya lazima.
Lazima.
Jifunze kusema nini? No.
Hapana.
Hiyo unaweza kufikiri ni rahisi, lakini ukweli ni kwamba sio rahisi.
Kwa mfano niongezee tu hapo. Mimi unajua sisi tupo kwenye media, tunakutana na matamasha mengi.
Yeah.
Mno.
Si ndio? Hiyo tamasha unapewa kadi bure kabisa. Na linaanza saa 2 mpaka saa 8 usiku. Mimi nakaa Salasala, tamasha ni Masaki Warehouse pale. Siwezi kwenda kwa daladala.
Sio kweli.
Kwa lazima uende na urudi. Matumizi ambayo sio lazima, nitaka nichanganue kwa vijana wenzangu wengine wasionielewa.
Yep.
Kwa hiyo unapotoka Salasala unaenda wapi? Warehouse Masaki. Kwenda na kurudi kwa muda ule, ina maana umeshatenga kama 50 pale. Alafu ukifika kule sasa hauwezi ukakaa hivi tu mwanzo mwisho kuanzia saa 4 mpaka saa ngapi?
Kinyonge. Sio kweli.
Taagiza hata maji. Maji Masaki ni 5,000.
Yako serious.
Hayo ni maji ndugu yangu.
Maji ya Masaki yako serious.
Ukigusa chochote bei nafuu na ndogo ni maji na soda.
Basi.
Basi utapogusa kuendelea ni 10,000
Na mdogo wake huko.
na mdogo wake.
Sasa hapo ndipo tunapata sasa utofauti kati ya matumizi ya lazima na matumizi ambayo sio ya lazima.
Sasa Kwa hapo hapo unaweza kusema hapana. Sio kwamba hauna, yani kwamba bwana asante, nitasupport, nitakupost, lakini
Ndiyo. Uwezo wa kujidhibiti kwamba maji pale 500, hapa 3000. Kwa nini ukanywe maji 3000 wakati unajua kabisa nikitoka kwenye hii area ni maji ni 500?
Sure.
Kwa mfano, kuna chakula cha lazima ni kile chakula ambacho unanunua, sawa? Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja wakati tunazungumza kuhusu matumizi, nikamwambia, akamwambia, nimegundua kumbe hata mimi biashara yangu naweza nikarudi hata kula nyumbani. Nikamwambia ndiyo. Maana anasema mimi mwenyewe hapa nilipo ni kama vile ninatumia hela nyingi kwenye chakula, kwenye migahawa, wakati nina uwezo ninapofanya kazi ni karibu, naweza nikala wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Na mimi nilikuwa namuona mama yangu Kigoma hadi sasa hivi anabeba chakula na nacho dukani.
Anabeba chakula. Ndiyo. Usiwe tajiri kabla ya wakati. Usile vizuri kabla ya wakati. Usisafiri vizuri kabla ya
Ya wakati
Ya wakati.
kodi ya nyumba. Halafu wewe ulikuwa unalipa kodi ya nyumba 25,000 au 30,000, halafu unahamia kwenye nyumba kubwa zaidi kwa sababu tu mshahara wako umefanyaje?
Umepanda
Umepanda. Kanuni ya kanuni ya usimamizi wa fedha inasema mshahara wako ukipanda, jitahidi kupunguza nini?
matumizi,
Matumizi, ili balance inayobaki ya pesa ifanyeje?
fanya maendeleo.
Iongezeke. Baadaye nadhani wiki ijayo tutajifunza mambo mengine sasa, mambo ya savings na investment. Sasa unakuta mtu alikuwa analipwa 400,000, anakaa kwenye chumba cha 50,000, promo kapigwa 1,000,000, anasema 50,000,
Masaki. Masaki. Nenda kwa Masaki.
chukua nyumba 300,000 kwa mwezi. Kadri matumizi yanavyoongezeka, mapato yanavyoongezeka, na yeye anafanyaje? Anaongeza matumizi. Hiyo ni mbaya. Maintain kodi kipato chako kinapoongezeka, ili uweze kuwa na balance ya kufanyia mipango. Lakini pia usafiri, kwa mfano wa kazini, mtu anaona mi daladala zinaboa, ngoja nikope ninunue IST. Maamuzi mabaya kabisa. Mimi nishai kufanya hivyo nikiwa nimeajiriwa. Bwana, ile
Uzuri wa Kabenda anachokizungu, yani failure yake imekuwa ni sehemu ambayo ni darasa.
ni darasa, na watu waliofanya hiki nilichokifanya wataniunga mkono.
Mshahara wako mzuri, benki ndio hiyo nakwambia unaweza kukopa mpaka milioni 13, 15, unapiga hesabu hapa nikipata ka ST. Unasahau kwamba hii gari ina maintenance, ina insurance, ina vitu kibao. Sasa ilianza kunikamua ile hela niliyokuwa nimebaki nayo, hela gari inachukua. Hapo na familia. Sasa baada ya kuendelea kutumia daladala, ukichukua gari lazima kila wiki utumie not less than 60,000 IST.
Kuna somo moja kipindi nafanya kazi na Kabenda, alikuwa na Harrier. Wanaita makalio ya nyani lile. Mang'anyu mpya. Mimi ndio nilikuwa naliendesha sana ile gari. Yaani ilikuwa ndo gari langu, nadhani shahidi. Sasa nilikuwa labda nimetaka kutoka hapa mpaka hapo Tazara, nataka niwashe gari, si unajua ujana ile watoto wanione nini meneja. Sasa bwana siku moja akaniambia, kwani unataka kwenda wapi? Ah, nataka labda niende Buguruni. Kwani kutoka hapa na Buguruni bodaboda shilingi ngapi? Akaniambia 3,000. Akaniambia chukua 5,000 hii hapa. No, alinipa 10,000 kwamba nenda na kurudi. Akaniambia kwa nini usiniachie gari? Akasema unajua mafuta unayotumia.
Kwenda hapo tu.
Sasa mimi sio sikuwaga na Alphard. Nilitumia siku mbili tu kuja ofisini. Yaani kipindi kwa Kagoba. Toka Goba hadi hapa na kurudi mafuta 50,000. Nikachukua ile gari kwa sister yangu, bwana wewe endelea.
Kaa nalo hili.
Tapanda boda boda.
Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia kumiliki gari kabla ya nini?
Ya wakati.
Ya wakati.
Ya wakati, yeah.
Na wakati maana yake nini? Uwezo. Kama unanunua gari unalalamikia mafuta, maana yake hujawa na uwezo wa kumiliki nini?
Gari.
Gari.
Hivi vitu vilituponza hata sisi kipindi hicho. Unakuwa na gari, unatamani gari, lakini una uwezo wa kuihudumia. Kwa sababu issue sio kumiliki swimming pool,
Unajua kuogelea?
sio kuogelea tu Msiri.
Na kulihudumia.
Unajua gharama ya kuhudumia swimming pool wewe?
Eh?
Kwanza kulijenga ni gharama kubwa. Sasa unataka na ule maisha, lakini unajua gharama ya kulimaintain lile.
Sio tena kusema ya kufugia samaki.
Kwa hiyo karaha ya usafiri isikuvute kununua nini? Gari, wakati hujui kwamba una uwezo wa kuihudumia mwezi mzima kabla ya mshahara mwingine haujaja.
Gari. Haujatoa.
Kwa sababu gari inatumia hela nyingi kuliko wewe. Wewe una matumizi afu umeongeza liability nyingine. Liability ni kitu chochote kinachochota hela zako wapi? Mfukoni.
Mfukoni.
Kwa hiyo unakuwa umeongeza, simu inaondoa hela mfukoni, umeongeza na gari na tumbo lako, wakati wewe kipato ni kile kile.
Ndio.
Ni kosa. Matumizi ya lazima ni kama ada za shule, lakini matumizi ambayo sio ya lazima ni kama kununua simu mpya kila mwaka. Lakini hapa sasa kwenye ada za shule ndo kidogo watu huwa wanaumia. Mtoto akishasoma shule nzuri, mzazi akayumba, bora jikaange ili mtoto aendelee kuwa kwenye shule nzuri.
Nzuri.
Mbaya mbaya. Mambo yakibadilika inabidi ufanyeje?
Na ubadilike.
Ubadilike. Unalazimisha tu, kunaungua. Uwezo huna. Na watu wengi wana uwezo wa kupanda kwenye matumizi ila hawana uwezo wa kurudi nyuma.
Ndio.
Kwa nini pengine niulize hapa hapa?
Mob psychology. Kufuata nini? Watu.
Kumbo.
Hayo ndio sasa ndio hiyo tunakuja na mambo gani yanayoathiri matumizi mabaya. Msukumo wa kijamii, kuiga wengine.
Nataka nimwige Msiri bwana.
Na mimi naonekanaje katikati ya wana? Mimi nataka na mimi nionekane mambo yako fresh. Hiyo. Lakini pia na self ego. Kuna watu wengine wanakujisikia tu ambao wamejengewa katika mazingira ya makuzi. Na hii pia huwa inaua hata ndoa za watu. Unakuta wewe unaoa, wewe ni mzee wa kutunza hela, mwenzio ni spender. Kwa hiyo unajikuta ni ugomvi kila siku. Kwa kinachosababisha watu waweze kupandisha matumizi wasirudi nyuma mzee, mmoja wapo nini? Mfumo wa kijamii. Nataka niwe kama fulani. Mitandao ya kijamii, social media.
Huko ndo hatari sana huko.
Ndio noma hii.
Huko bwana, huko kila mtu tajiri.
Maonyesho ya maisha ya anasa. Mtu anasema mimi nitaishi vile kama yule lini.
Huko kila mtu tajiri, kila mtu tajiri social media. Kila mtu. Ndio maana
Mtu anaenda kwenye gari ya mtu, anapiga picha, mnasema kanunua gari mpya. Unachukua ile picha unaanza kumsumbua mwenzako. Unaona, jamaa alianza tu juzi, maisha yako fresh. Instagram hakuna mtu mwenye maisha mabaya. Ushawahi kuona mtu anasema mimi jamani ni fukara sina kitu?
hamna.
Mtu Mtu akienda sehemu ambayo ina starehe, kuna watu wa aina mbili wanaopost mitandaoni. Kuna mtu anaposti vitu kwa ajili ya kupromote biashara. Yaani yeye lifestyle yake inamtengenezea nafasi ya kuweza kutengeneza pesa. Na kuna mwingine anajiposti kuwaonyesha wana kwamba maisha tayari yamefanya, yamenyoka.
Na maisha
Na watu wa namna hii mara nyingi huwa ni maskini, hawanaga kitu. Kwa sababu mtu mwenye pesa huwa hajitangazi, anasema angalia, nikiwa sehemu fulani maisha safi.
Naongeza. Kwanza kuwa na pesa tu ni kosa.
Kosa kubwa.
Utakuza umetoa wapi nini, watu waanze kukuwinda.
Umetoa wapi?
Ndio maana hata ukiwa na hela kujitangaza mimi na hela, ukiona hivyo ujue una.
Huna. Kwa sababu juzi nilikuwa nazungumza baada ya vitu kadhaa vimetrend kwenye mitandao, nikasema hivi, mtu ambaye ni tajiri ambaye amepita kwenye njia ambazo ni sahihi, sawa, kadiri anavyofanikiwa ndivyo anavyozidi kuwa mnyenyekevu na kuwahurumia watu wengine ambao hawajafanikiwa.
Okay.
Mtu ambaye amepata pesa kwa michongo na figisu, hiana, kuonea watu, wizi, kutapeli, kadri anavyopata kwa hela ndivyo anavyozidi kuwa mshenzi zaidi na kuwadharau watu.
Mfano, afadhali umezungumzia hilo. Pia tumeona we ni mchungaji na ni mwalimu wa Bible.
Yeah.
Tumeona juzi mambo ambayo yameendelea kwa Pastor Tony tuseme, kwa sababu naye pia ni mwalimu na ni mhubiri mzuri, au vipi? Kwa kile ambacho yeye alichokuwa anakizungumza kama kujibu ya moja ya majibu ya maswali ambayo walikuwa anaulizwa kupitia huko kwa mitandaoni, wewe kwako kile kilikaaje? Maana alizungumzia mimi nina hela, nakaa pazuri na magari mengi, akiwa kama mtumishi wa Mungu.
Nakaa pazuri.
Ametukataza sisi tusiokuwa na hela tusitoe mawazo, kwa hiyo tuliache mambo yanayoathiri matumizi
Pack it down.
Kidawa.
mabaya.
Nimekuelewa hapo, ni pack it down.
Mambo yanayoathiri matumizi
Mabaya.
Mabaya
La kwanza, msukumo wa nini? Wa jamii.
wa jamii
Jamii.
La pili, mitandao ya nini?
ya kijamii
Ya kijamii.
Jamii.
La tatu, kukosa malengo ya kifedha. Yaani wewe unapata pesa ila hujui kwa nini umezipata. Kitakachotokea ni kuzila tu, kwa sababu hujui hizo hela ni za nini.
Ni kweli.
Kwa hiyo kitakachobaki kichwani kwako ni matumizi tu. Na ni kwa sababu watu wengi hawajui hata sehemu ya kuwekeza hela ndogo, hata 10,000. Kwenye masoko ya fedha unaweza kuwekeza hela hata shilingi 10,000. Hiyo nitakuja kuwafundisha huko wakati tunazungumzia mambo ya uwekezaji. Sasa ukikosa malengo ya fedha, kitakachotokea my friend ni kutafuna pesa tu.
Basi.
Lakini pia mambo yanayoathiri matumizi mabaya, yanayochochea matumizi mabaya ni kununua kwa hisia. Impulse buying. Unanunua kwa nini?
kwa hisia.
Kwa hisia.
Yaani wewe unafanya matumizi vile ulivyojisikia wewe. Kwa mfano sasa hizi, na hamu ya kula kuku.
Mara
Hamu ya kula kuku inakusukuma kutumia. Hamu ya kwenda kwenye mbuga za wanyama.
Hapo jamaa mmenikamata.
Hujapanga.
Hapo dokta. Hapo bwana kweli ni kama unaamua kutusimanga.
Msimu unapita barabarani unaona mahindi, msimu wa mahindi.
Bwana juzi no, nilikuwa kwanza na 10,000.
Unasema hapa nikichukua mawili hapa.
Biliani shilingi ngapi? 7,000. Oh, ni gay hivyo.
Sasa ndio bajeti yako hiyo Msiri.
Ilikuwa haipo hakika, sasa ndo naam.
Hakuna sasa sisi ambao tumeoa, hakuna matumizi mabaya kama unavyoenda kwenye mgahawa. Ukienda kwenye mgahawa unatumia hela nyingi, unajua.
Kweli.
Si unaelewa? Si nikwambia mimi nilikuwa nimepita sehemu napita kwenye mgahawa. Nimetumia hela nyingi sana.
Ndio.
Lakini sasa ni bajeti zangu. Nimetumia hela nyingi, lakini hela hiyo hiyo ukisema ununue chakula, kwa mfano ukila 15,000 chakula peke yako, ukienda kununua vyakula vya 15,000 nyumbani hamli siku moja.
Kwa mtu mmoja huyo. Sasa si luxury, kuna muda lazima utoke doctor, engineer.
Ulipanga?
Sasa si kwenye kwa hiyo lazima
Ulitengeneza bajeti ya kutoka?
bajeti.
utengeneze budget. Yaani kutoka unaruhusiwa, lakini umetoka kwa mipango ipi?
Ndio. Sio sasa impulse.
Sio hapo sasa hivi umetoka kazini, unasema nenda nyumbani mara acha nipitie sijui.
Kitu kijisikia hapo na hapo unafanya. Unakula kula tu, unakula kuanzia ofisini mpaka nyumbani unakula tu.
Hapo nimekuelewa.
Umenielewa?
Basi hapo hujanisema mimi.
Tuko wengi.
Kutoka nje kwenda na familia na marafiki kula ni kitu kizuri, una refresh, lakini ulipanga
Panga.
matumizi ya nini? Ya kihisia, unavyohisi tu wewe unatumia. Yaani watu wengi ndio wanavyoishi hivyo Msiri. Sasa hiyo ni mbaya.
Wana kauli yao kwamba tunakufa mara moja. Au kuna kale kapicha kwamba unaona dakika moja baada ya kufa watu wako jikoni.
Wanahangaika kwa ajili yako.
Wanahangaika kupika vizuri, hapo marehemu alikufa kwa njaa.
Yaani watu wa namna hiyo hawana malengo. Ndio maana tumesema ukikosa kuwa na malengo ya kifedha utatumia pesa ovyo.
Ovyo.
Kwa mfano kama umesema kwamba mimi nataka mwisho wa mwaka huu niwe nimekusanya milioni 2, sawa, kwa ajili ya kitu X. Maana yake utatengeneza mpango wa kuikusanya hii pesa. Mimi natumia kanuni ya 50 30 20. Hela ikiingia 20 nakata, naweka kwenye uwekezaji wa pamoja, iliyobaki naingiza kwenye matumizi. Yaani hizo hela ni za watu. Wanaanza kubeba mafuta ya gari, wanabeba ada, wanabeba.
Anabeba.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo lazima utengeneze mkakati wa kifedha kwamba mwaka huu nataka nikusanye milioni 5, alafu nifungue kibanda cha mitandao ya simu na mambo ya benki. Sasa ili nipate milioni 5 mwaka mzima, natakiwa niingize shilingi ngapi kwa mwezi? Unachukua ngapi Msiri? Milioni 5, zile hesabu za nyumba. Mpaka leo watu wanatukana. Unagawanya kwa ngapi? Kwa 12. Unapata inatakiwa niwe na 417,000 almost kwa mwezi. Lakini sasa mimi 417,000 kwa mwezi naitoa wapi? Unachukua 417,000 unagawanya kwa ngapi? Kwa siku 30. Unagundua kila siku inabidi uwe na 13,900.
Je, unaiweka hiyo
Sasa inabidi uangalie, je, kazi nayoifanya nazalisha shilingi ngapi kwa siku?
kwa siku?
Ndio unaanza kuweka mapato sasa ya siku na matumizi ya nini ya siku. Mungu anakikusaidia kama kwa siku unapata 30,000 na una mpango wa milioni 5 kwa mwaka, maana yake 13,900 inabidi yenyewe uwe unaweka kwenye uwekezaji wa nini? Wa pamoja.
Pamoja
Usiweke kwenye kibubu, uwekezaji wa pamoja. Kule hela inafanyaje? Inaongezeka. Kwa hiyo mwaka mzima ukiisha hutakuwa na milioni 5 peke yake. Kwa sababu kwenye uwekezaji wa pamoja kuna mifuko mingine mimi naijua ila sitawatajia.
Kitaja tatulipa matangazo.
Nitaambiwa hapa ni biashara.
Ndio maana yake.
Unapata hadi 18%. Kuna mfuko mmoja ndio projection sasa hivi. Kwa hiyo unapata karibia 900,000 kwa mwaka. Kwa hiyo baadaye milioni 5 ujikuta una milioni 5 laki ngapi? Na 900,000.
na 900,000
Lakini ulikuwa unawekeza 13,900 kila siku.
kila siku,
Ukiona hayo huwezi kupata. Sio, unanielewa? Unapanga kwamba hii milioni 5 na kipato changu kwa siku 13,900 ni kubwa, siwezi.
Sure.
Itabidi ubadilishe mpango wa matumizi ya pesa kwamba sasa mtaji ambao nataka nianze nao milioni 5 ni mkubwa, siwezi. Acha nipange kupata milioni ngapi? Milioni 3 labda.
milioni 2
Milioni 3 nagawanya tena kwa ngapi? Kwa 12. Kwa mwezi 250,000. Kwa siku 8,000. Hii inaweza. 8,300 kama na 40. Kwa kila siku unaweka 8,000 ngapi?
340.
Baada ya mwaka utakuwa na hiyo pesa. Na utakuwa umetimiza nini? Malengo.
Lengo.
Sasa usipokuwa na mpango huu, kila pesa unayopata unakula unasema ndogo, haina faida, haina maana.
Kweli.
Na miaka 5 itakatika huko vile vile, huna kitu.
Niko vile vile.
Hii ni akili ya kawaida kabisa ambayo hutaki kwenda chuo kikuu. Lakini kwa sababu ya ile mob psychology, watu, mtu mwingine anasema wewe hujui tu. Ni kweli mimi napata hata 30,000 kwa siku, lakini matumizi ni makubwa. Kama ni makubwa, chunguzi unalalaga wapi? Kodi inachukua shilingi ngapi kwa siku? Watoto wako kama umeoa, umewapeleka shule za namna gani? Na zinaendana na kipato chako? Usafiri unaotumia, unatumia usafiri gani? Ukitumia bodaboda sana, unatumia hela nyingi.
kuliko daladala. Kama kazi yako sio time sensitive au time bound, au kama hata ni time bound, daladala zinaamka alfajiri. Kwa sababu na malengo ya kifedha, si ndio hivyo?
Ndio.
Utajinyima kwa muda huo ili utimize nini? Malengo yako. Utabadilisha muda wa kuamka, utabadilisha nini ule, ili mpaka utimize nini? Malengo. Then ndio utengeneze mpango mwingine wa kurudi kwenye nini? Kwenye maisha yako ya kawaida.
Sawa. Bana, utaratibu wetu bado unaendelea.
Bado naendelea, tusikilize tukulipe.
Tusikize tukulipe, tunatoa kuanzia shilingi 50,000. Tushatoa hela kama 300,000 hivi. Sasa tuna draw ya 1,000,000. Kwa hiyo hapa kuna namba nataka niendelee kuzicount hapa. Kuna namba zikifika kabla ya saa 12 kamili mimi natoa 1,000,000. Zisipofika basi wiki ijayo. Lakini mimi natamani siku moja nitoe 1,000,000 kwa mtu. Kwa leo kuelekea Msiri's Day nataka nitoe 1,000,000.
Moja.
Masharti nisikilize nikulipe.
Kulipe.
Sasa Kabenda yupo hapa. Tuendelee na darasa Mr. Kabenda.
Umenipata Msiri?
Vibaya sana.
Hauwezi ukaishi bila mpango wa fedha ukafanyaje?
Ukatoboa.
Ukatoboa. Lazima uweke mpango nini? Wa fedha. Bila kuweka mpango wa fedha utaishi ukidhani pesa haifanyaje? Haitoshi. Na mpango wa fedha lazima uwe angalau miezi 6 jamani. Miezi 6, mwaka. Huwezi ukapanga mpango wa fedha wa miezi 2, utaiba.
Sure.
Kama kipato chako ni kikubwa, yes, it's okay, unaweza. Lakini kwa maisha ya Watanzania walio wengi wanasema ndondo si nini?
Ndondondo sichuru.
Ndondondo si chururu.
Si chururu. Wakimaanisha nini Msiri?
Kidogo kidogo.
Sio mpaka ile pwa imwagike.
Wanasema kidogo kidogo hujaza nini?
Kibaba.
Baba.
Hiyo formula tungeitumia kwenye maisha yetu. Nishawaambia hakuna mtu aliyeko Dar es Salaam hana hela. Mimi ukiniambia Dar es Salaam eti una hela ni uongo.
Kuna sehemu matumizi yako napeleka.
Matumizi yako ndio ambayo yanakuonyesha kwamba huna nini?
Huna hela.
Una hela.
Huna hela. Nilishawapa zoezi kule nyuma nikawaambia kama ukitaka kujua una pesa anza kuandika mapato yako. Alafu baada ya miezi 6 jumlisha uone utazimia.
Hiyo na mimi nilikuwa naongea na wife Mama Salma, nilikuwa naambia natamani baada hii ya vurugu vurugu za hapa siasa nini nini vikae sawa, tunapokuja kuseto tuanze sasa kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila mtu amemnunulia notebook awe anaandika matukio yake. Nilienda sehemu fulani, nikafanya hivi, nikatumia hichi, nimekutana na mtu fulani.
Nikatumia hivi
After one week, yani kila wiki tunakuwa tunaangalia ndani ya hii wiki umefanya nini.
Mnafanya evaluation. Unaweza ukazimia.
Baada ya miezi 6, baada ya mwaka huu, mwaka nimefanya kitu gani, nimetumia sana.
Ukiweza kufanya hivyo, maisha yako yanakuwa simple. Alafu na vitu utaanza kuvikimbia.
Yeah.
Alafu hata marafiki utabadilisha. Utagundua kuna marafiki waliokuzunguka walio wengi ndio wanakuchochea utumie pesa. Wanakupeleka peleka sema unalazimika kula. Wanakupeleka sema unalazimika kununua chochote. Yaani unakuwa na marafiki ambao wao wanachangiza kutumia pesa lakini sio kuingiza pesa.
Kuingiza pesa.
Hayo marafiki wa namna hiyo sio.
Na sio pesa tu, hata unaweza kuangalia ratiba yangu kwamba nimetumia muda mwingi sana kwenda kwenye anasa kuliko kwenda kwenye nyumba za ibada.
Exactly.
Umeona? Au nimetumia muda mwingi sana kukaa na marafiki zangu kuliko kukaa na familia yangu.
Hata kukaa kwenye nyumba ya ibada, usikae kwenye nyumba ya ibada muda wote.
Sio?
Kuna muda wa kukaa kwenye nyumba ya nini?
Kuna muda yani kwamba Jumapili nimeenda kanisani, Ijumaa nimeenda kanisani, au sio bana?
Ya ibada. Yes. Yes.
Lakini unaweza ukajikuta ndani ya wiki au mwezi au miezi miwili hujawahi kwenda kanisani au msikitini.
kanisani.
Lakini wewe kwenye klabu hizi, kwenye anasa umeshahudhuria sherehe za watu na nini mara kibao.
Yaani wewe ukiangalia ratiba yako ni event, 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 bata, event, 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 bata.
Yeah.
Hakuna unapozalisha.
Hakuna.
Kinachobaki ni kulalamikia serikali, unalalamika. Sasa wewe si bora ungekuwa na kitu serikali imekukwamisha.
Na wakati ndio unaikwamisha serikali.
Sasa wewe hamna unachokifanya, hakuna hata ulichojaribu. Halafu unailalamikia nini?
Serikali.
Mungu mwenyewe anafanyaga jambo ukishaanza.
Kweli? Na hicho nakiamini sana.
Usipoanza
Naamini sana.
utasubiri sana. Kwa sababu usipoanza maana yake unasema humwamini Mungu.
Yaani mimi katika swala zima la kufanya, as long as ina impact kwangu na jamii yangu na serikali yangu, bwana niko front. Na huwezi kunizuia.
Mstari wa mbele pale.
Na lazima utafanikiwa. Mtu yeyote ambaye ametengeneza mpango na huo mpango akasema mimi ninaanza kufanyia kazi, kuna kaulimwengu utakaingia ambako watu wa kawaida huwa hawawezi kuingia.
Yaani huwezi kunizuia. Hawezi kuingia.
Na hako ka ulimwengu kikaingia, utakutana na watu wa namna. Unaona hivi ulivyo mimi hapa. Mimi hapa tulivyo hapa kwenye radio. Si ndio hivi? Mimi na ulimwengu wangu. Wewe una ulimwengu wako. Na huyu bwana ana ulimwengu wake ambao hausemi. Ili ukianza kufanya naye kazi huyu jamaa ndio unagundua ulimwengu wake, watu wake wako namna gani.
Ulimwengu wake uko wapi?
Ukija mimi ukaanza kunifuata wiki mbili wiki tatu, ndio unagundua kama ndio hivi. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa kuna watu wako kwenye ulimwengu ambao ukiwafuata unasema huyu ni fukara, hata fanyeje hatoboi. Kwa sababu vitu anavyovifanya ni kama anajipikirisha. Yaani ukipima kwenye ulimwengu wa sasa na mambo anayoyafanya, hakuna kitu anachoongeza thamani kwenye maisha yake.
Sure. Kwenye maisha yake kabisa.
Mwisho wa siku kitakachotokea ni kile unachokipata ni kula.
Kuna muda engineer woga nakaa hivi ama somo naofundisha hapa, alafu najitathmini mimi, kuna vitu ni muoga kuvifanya. Nikienda street kwa washikaji zangu ambao nimewaacha kipindi, unajua mimi sasa hivi maisha yangu yamebadilika na familia na nini, kwa hiyo kuna muda narudi kuona wanangu na wenyewe wanafikiria nini. Kwa unakuta mtu hana worries, yule atashinda klabu, ata saizi amelala, unaweza kumpigia simu sana, alafu najiuliza maisha mimi ninavyoona jinsi yalivyokuwa yako tight hivi. Yaani mimi naona baada ya miaka 5 mbele, tunaona kama tuko level moja miaka 32, 33, baada ya miaka 5 mbele tuna miaka 40, ambapo tena jamii haikuhitaji wewe una six pack, haikuhitaji wewe sijui Mnyamwezi
Huyu ashavuka 40 huyo.
Ama una body pack.
au una body pack sijui nini, inakuhitaji what do you have?
Msiri, watu wanasema maisha yanaanzia miaka ngapi? 40.
40.
Life starts at 40. Yaani ukifikisha miaka 40 brother, maisha hayajaeleweka. Kuna hati hati.
Chana.
Sio formula, lakini kuna hati hati.
Ukabutua juu.
Utaanza kuchanganikiwa na kuona mambo hayafanyaje?
Unaongea peke yako tu mambo gani?
Hayaendi.
Kwa kweli.
Si unanielewa Msiri? Maisha yasiyokuwa na mkakati huwa tunayaishi vyovyote.
Kweli.
Kama wewe unakaa hujapanga chochote, mtu anasema mimi napanga bajeti, nimekuwa serikali. Nani alikwambia bajeti inapangwa na serikali?
Serikali.
Usipopanga mambo yako wewe, hata kama huna hata 100. Kwa mfano hiyo mfano niliowatolea kwamba nataka mwisho wa mwaka niwe na milioni 2. Lakini hiyo milioni 2 nimeishusha mpaka kwa siku, unajikuta ni 8,000 tu. Na unakuta mtu anapata mpaka 30,000, 40,000 kwa siku.
Kwa siku.
Lakini kwa sababu unasema 40,000, yeye kwenye 30,000 anawaza awe na kituo cha kuuza, cha kutoa miamala cha milioni 3 kwa hela aliyoishika leo. Sasa ukivuta milioni 3 kwenye 30,000 kwa siku, huwezi ukapata picha kwamba utafanikiwa.
Kwa mfano kwa
Lakini ukijipa muda kwamba nataka miaka miwili, mimi nilijipa mpango wa miaka 10. Nilianza 2016. Ndio maana ukiangalia kwenye status yangu imeandika Dream 2026, Dream 2026, Dream 2026. Mwakani ndio inatimia. Huu ni mwaka wa 9. Na focus na kufanya kitu kile kile.
Kimoja.
Wewe Msiri, tangu umeniacha tumeacha miaka sijui 5 sijui 6. Mimi nafanya kile kile. Niwe napata faida, napata hasara, naendelea hivyo hivyo. Miaka 10. Halafu nataka uwe kama mimi baada ya miaka 10. Wewe kesho umefuga sungura. Kesho kutwa umeuza nyanya. Baada ya wiki 2 umehamia kwenye mchicha. Baada ya miezi 6 umeanza boda boda. Baada ya mwaka mmoja umefungua duka.
Yaani ndani ya mwaka mmoja ushafanya wizara zote unazozijua.
Zote
Yaani mwaka mmoja umefanya mambo mengi. Wakati wataalamu wanasema ili uwe mtaalamu unahitaji masaa 10,000 ya kufanya jambo lile lile kila siku.
Masaa 10,000.
masaa 10,000
Masaa 10,000, na lazima utengeneze maarifa, usifanye vitu ovyo ovyo, kwa sababu unaweza ukawa unafanya jambo lile lile kwa muda mrefu, lakini kwa kutumia akili ile ile. Hakuna mtu anayefanikiwa ambao mwaka huu akili ya mwaka huu ndio mwaka kesho, na akili ya mwaka kesho ndio mwaka kesho kutwa. Hayupo.
Hayupo.
Uwe ni mtu au taasisi, lazima kila mwaka uwe na akili tofauti,
Sure.
uwe na mipango tofauti. Sasa mtu anayeishi bila mipango huwa anaishi maisha ya aina yoyote, ya staili yoyote, anafanya chochote, anakaa kokote, anamfuata yeyote,
Yoyote. Chochote. Popote.
yeyote.
Yoyote.
anaenda kokote.
Popote.
Tupake dawa.
Tupake dawa baba.
Tupake dawa.
Lakini ukishajitengenezea wewe, ukishajua kwamba kila siku natakiwa nitunze 9,000,
Kwa mfano ukiwa na
lazima mtakuwa na discipline ya maisha.
engineer nikihitaji labda kwa mwisho wa mwaka Labda 2026 kuanzia January mpaka December niwe na milioni 5.
Yeah. Yeah.
Natakiwa kwa siku niwe naweka shilingi ngapi?
Si ndio nilikwambia pale ni 13,900 na
13,000 kwa siku.
Na 900.
900. Sasa ukishajibana kwenye hiyo program, ukipata hela huwezi kuanza kuku kwa sababu una wajibu wa kufanya.
Una wajibu.
Watu wanaishi ulivyokuwa unasema Msiri kwamba ni wana tu hawana, ni kwa sababu hawana wajibu waliojitengenezea au walionao. Kwa mfano wewe una wajibu ambao haujajitengenezea. Umeingia kwenye jambo linaitwa ndoa, limetengeneza wajibu. Unalazimika kuhakikisha unalisha nini? Familia.
Familia.
Kama hujaoa, jitengenezee wajibu kutokana na nini? Na mipango.
Mipango.
Ile mipango itakukataza kukaa ovyo ovyo na kucheza bao na karata kila siku.
Itakwambia. Full
Ucheze karata na bao ukiwa unafanyaje? Una relax.
relax.
Ushatimia usema okay, kila siku 19,000 na 13,900 leo imeingia na matumizi yangu ya kila siku.
Imeshaingia.
Utakuwa na furaha ukijua kwamba hata kama leo sina kitu, ila 13,900 nishaweka. Kwa hiyo kwenye miezi 12, siku 365, siku 5 zimetoka.
Imeingia.
Zimebaki siku zingine hizo 360. Ukiishi hivyo utafanikiwa tu, kwa sababu kile unachokipata kinatumika ipasavyo. Sasa wewe unaishi bila utaratibu brother.
Wapi wewe?
Unaamka tu unasema wewe mwanangu naenda wapi? Yani hapa mimi naenda mwanangu kuzunguka kwenye majumba, watu wanaojenga jenga nini, nikipata chochote nini. Hapana, kama huna maarifa ambayo watu wanahitaji, tafuta kujifunza.
Ng'ang'ania wenye maarifa.
Hivi mimi nimeangalia VETA juzi, namtafutia kijana wangu mtoto wa brother, ndio nikashtuka. Kumbe VETA kozi unasoma mwaka mzima 60,000. Mpaka nikasema sasa mbona vijana wanazurura?
Acha
Halafu hakuna elimu pale. Hata kama imradi unajua kusoma na kuandika.
60,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka serikali imetengeneza, imesubsidize.
VETA.
Gharama zingine inalipa serikali. 60,000. Sasa unataka kufanyia nini? Unapata maarifa electrical, unapata maarifa ya umeme. Majumbani huku umeme unaharibika, watu hawana ufundi.
Kishoka.
Lakini watu 60,000 kwa mwaka ni VETA.
60,000 VETA. Nipake dawa.
Sasa mtu anakaa anashinda melala tu. Hii serikali, hii serikali. Hii hata hii jamani. Serikali sawa, kuna vitu vingine serikali haviko sawa, lakini kuna vitu vingine hata 60,000 kwa mwaka.
Hadi VETA 60,000.
Jamani, 60,000 kwa mwaka.
Na bado utakaa unalalamika.
Jamani. Gawa kwa 12, 5,000 kwa siku.
Kwa 12 kwa siku. Lakini dunia.
Hata kama unamuomba mtu 1,000, mwingine 1,000, ukamwambia jamani mimi na kozi pale natakiwa 5,000 kwa siku, watakusaidia. Lakini mtu anakaa hajui kwa nini anaishi. Yeye yupo tu. Halafu analalamika. Unajua watu ambao hawajajitambua ndio wanalalamika. Mtu aliyejitambua hawezi kulalamika.
Sana. Na wanatafutaga lawama kwa watu hao.
Sasa tuone njia za kujenga nidhamu ya matumizi Msiri. Kwanza, andaa orodha ya manunuzi kabla ya kwenda sokoni. Ukienda sokoni na hela bila listi, utanunua chochote utakachokiona.
Mimi kimenikosti sana hicho kitu. Yaani kiukweli.
Andika sokoni, ninaenda kununua hiki hiki, toto 16,000. Hakuna kuzidisha. Kwa sababu ukiwa umeandika bajeti ya manunuzi unayoenda kununua, ushafikiria kwamba haya manunuzi ni ya nini. Si unanielewa? Ni ya nini haya matumizi? Nitanunua vitunguu, nitanunua hiki, nitanunua hiki. Unafikiria kabla ya kwenda. Lakini ukienda pale utakuwa unanunua nunua. Mwisho wa siku hela inaisha, unasema sijanunua sukari. Sasa hii sio nzuri.
Nimesahau na nini? Aja.
Hiyo ni njia ya kutengeneza nidhamu. Andika listi ya matumizi kabla ya nini? Ya kwenda kufanya. Kumbuka tulitengeneza budget ya matumizi. Hela hatuna. Hela inapokuja inabidi tena uandike, uchukue vile ulivyoviandika wakati unataka kwenda kununua. Kuweka muda wa kufikiria kabla ya kuamua kununua kitu kikubwa. Nataka ninunue gari. Fikiria hata miezi mitatu kabla. Piga mahesabu, nikinunua gari ni kwa nini? Itanisaidia kuingiza hela kivipi? Sawa, naokoa muda, lakini naokoa muda kuingiza hela au kwa ajili ya show. Fikiria mwezi wa kwanza, fikiria mwezi wa pili. Usikurupuke tu. Watu wametuma picha gari nzuri, sasa alai gari mwanangu. Mwanangu hii.
X5, oh, hiyo. Nikatambe
Unachochewa. Ulikuwa na hela umeweka tu ipo kwa sababu hujaweka mipango. Sema hii hela Nitaka ninunue kiwanja lakini hii gari mpya hii, ngoja nichukue. Unanunua gari, mpango wako uliokuwa umepanga umeacha. Kaa fikiri kabla ya kufanya maamuzi ya kununua kitu kikubwa. Weka bajeti ya kuifuata. Usiweke bajeti alafu usiifuate.
Hilo nalo neno, maana kupanga.
Kupanga rahisi, lakini yale matumizi ya kihisia yale umeandika pale pa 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 pa. Halafu mtu akikuletea opportunity Msiri ambayo wewe haiko kwenye vision yako, haiko kwenye mikakati yako, haiko kwenye maono yako, usikubali. Sio kila fursa ni fursa.
Hiyo mimi ndio.
Kuna fursa zingine nzuri kabisa zinaingiza hela, lakini ndo unaingia chaka,
Unakaribishwa kwanza na milioni 20.
kwa sababu haikupeleki kule kwenye hatima yako. Kwa hiyo bajeti inafunga matumizi na mafursa ambayo sio yenyewe. Lakini lazima ujiulize, je, ni lazima hili jambo nilifanye sasa hivi au hata nikikaa miezi 6 mwaka nitafanya? Watu hawajiulizi wakati wanatumia. Yeye heri kiingia ndo inamuamrisha. Mguu pande, mguu sawa, mbele tembea, kanywe pombe, igiza kitimoto 7, agiza kuku 4. Anakula heri kiisha ndo anapumua. Oh, anaanza 0. Sasa hayo maisha huwezi ukaishi kama kuku.
Si ndio tuna mipango.
Ile issue niliyozungumza kuhusu kodi. Watu wengine wanasema nimekuelewa, wengine wanasema amejichanganya mwenyewe amehama.
Mambo umeama mwenyewe alafu tukurudishie kodi.
Hauwezi kwa mimi sijawahi brother, mimi nimepanga. Sio sasa hivi, miaka hiyo nilipanga. Sijawahi kudaiwa mimi kodi na mwenye nyumba. Mimi kodi nilikuwa naweka kila mwezi. Najua nishalipa miezi 6. Baada ya kulipa na bado natunza miezi. Yaani miezi 6 niliyolipia sio hii ninayoishi. Si unanielewa? Huwezi kutunza hela baada ya miezi 6, baada ya miezi 6 kuisha. Yaani miezi 6 unanielewa? Miezi 6 uliolipia unatakiwa uanze kutunza miezi 6 pale pale ulipolipia, uanze kutunza kodi ya mwezi unaofuata.
Sita pale pata, yeah, sure.
Kwa sababu hiyo miezi 6 ukiishi alafu unasema utaanza kutunza baada ya miezi 6 hii kodi yako kuisha, maana yake unatakiwa ulipe tena na ukutunza hata 100. Hasa hizi discipline wakati mwingine ni masuala ya kiroho na malezi. Ndio maana tulianza huko nyuma maendeleo binafsi. Kama mtu hujalelewa katika mazingira ya kutunza fedha, wewe ni spender tu, ni spender tu, ni ngumu sana kujidhibiti, kwa sababu ile hali ambayo umekuwa nayo inakusukuma kufanya maamuzi pasipo wewe kutaka.
Sure.
Na kuna watu wengi najua wananisikiliza, vimewashinda. Wanahitaji mwongozo, unahitaji mtu akusimamie, awepo ambaye uko accountable for, mtu ambaye utawajibika kwake, kwamba bwana nimeweka mpango wa siku 30. Na hizi tabia tunatakiwa anze kuzijenga, anza kwa siku 3, siku 7, wiki, mpaka utazoea.
Sasa hivi.
Na uwe na mtu ambaye anafanya, anakudhibiti tabia zako.
Sure.
Unakuwa bwana anakuuliza, wewe si ulisema wiki nani vipi umefikia wapi? Ah, mwanangu ni shida. Na vitu vingine kuna application nyingi za mitandao ya simu kwenye uwekezaji wa pamoja vinaweza vikakusaidia kwa kudhibiti kutokula hela ambayo unaitunza. Ukiipata tu unadumbukiza huko. Sasa ukitaka kujua ni wapi utanifuata.
Mimi nitamfuata Engineer Kabenda. Tuna dakika 7 ya kuwepo humu ndani. La kumalizia Kabenda,
Mimi kumalizia niwape tu changamoto wana.
changamoto tena utupe. Sio tu.
Andika mapato yako yote ya mwezi huu, alafu andika matumizi yako yote unayopanga kuyafanya, halafu linganisha. Lakini pia hiyo ilikuwa zoezi ambalo tulifanya kipindi kile.
Naandika.
Naomba uchunguze matumizi yako ya siku 7 zilizopita kama ulikuwa unaandika, kwa sababu tulishafundishana. Halafu yagawanye kwenye makundi mawili ya matumizi ya lazima Na matumizi yasiyo nini? Ya lazima. Alafu angalia kiasi gani kimetumika sana upande gani. Ni kwenye matumizi yasiyo ya lazima au kwenye matumizi ya lazima.
Anaitwa Engineer Kabenda Balete.
Engineer Kabenda.
Tunashukuru sana brother.
Karibu.
Wiki ijayo tunaendelea na somo.
Wiki ijayo tunaendelea na somo hili hili, halijaisha Msiri. Ila tutazungumzia akiba.
Akiba.
Umuhimu wa kujiwekea akiba kwa maisha ya baadaye.
Akiba. Bana, kama utakuwa umemisi hili somo, tunakuwekea YouTube kwenye akaunti ya Msiri na Wana.
Oh yeah.
Msiri sio elo, Msiri na Wana.
Msiri
Hivyo hivyo. Ka subscribe pale.
inatosha.
Tumechelewa ama umechelewa, kila kitu ambacho kimeendelea humu huwa tunakiweka kwenye YouTube account yetu, au sio bana?
Oh yeah.
Na engineer, watu wanakufuatilia sana bwana, hongera.
Asante.
Na kiukweli hata ukiingia YouTube kule, vitu vyake vyenyewe ndio vina, yani hatutumiagi hata nguvu, yani ukiweka tu watu hawa hapo. Kwa hiyo wanaopiga kelele ndio wale wale ambao hawana hela afu wanafanya wana hela.
Washavielewa yani.
Lakini watu wazima wanakufuatilia kimya kimya na wengine wana take notes na tunaendelea kubarikiwa, au sio bana?
Yep.
Lakini katika hizo baraka mtuombee na sisi mambo yaendelee kwa mambo, au sio bana?
Oh yeah.
Kama hivi watu wamecheza, tunawalipa pesa, wanatusikiliza, wanapata chochote kitu, basi wanasema inshallah. Lakini mimi tarehe 24 nina Msiri's Day ambayo ni siku tunakutana na marafiki zangu na washikaji zangu, au vipi? Maisha yamebadilika sasa hivi. Hey, Baba Salma unamuona pa unamshika mtoto wangu, au vipi? Wife tunakula pamoja, au vipi? Tunacheka pamoja, tunaweza tukapata connection, tunaweza tukaongea mipango zaidi na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni njia mojawapo ya kumuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru kila mtu ambaye alinipiga tafu na kumshukuru kila mtu ambaye aliniona hapa nilipo leo. Niko sehemu ambayo unajua Bongo FM tunasikika Tanzania nzima. Niko TBC1 dunia nzima.
Nzima.
Serikalini tu kutoka mtaani. Kwa hata mwenyewe unaweza. Yaani unanisikiliza, usione kwamba eti hivi vitu vimeumbwa kwa ajili ya watu fulani.
Unaweza bwana.
Wewe yaani ukiamua tu unaweza. Weka mipango vizuri, sikiliza ma motivation speaker, sikiliza watu kama kina engineer, jitafakari, jua wapi unapotaka kwenda, umuone nani, nani utatembea naye, au sio bana, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ninawakaribisha pia, kama ni mwanangu utahisi nimekusahau, unaweza ukanicheki tu, bwana Msiri nataka niibuke, kwa sababu huwezi kupita bila kadi.
Oh yeah, lazima ukutane nyumbani lakini bila kadi.
Ni nyumbani kwangu, lakini huwezi kupita bila kadi.
Kuna kautaratibu hivi kamewekwa.
Utaratibu upo. Hapa kuna Omari Tambwe, hapa kuna director mkubwa, hapa engineer Kabenda, unapita pita tu hivi.
Hatari. Huwezi kupita pita kiholela.
Bana, tumeshatoka umaisha bwana, nani director mkubwa bwana.
Kuna toa mzigo.
Mzigo bwana, nilitaka idadi fulani, lakini ile idadi naona haijafika. Kwa hiyo nadhani kwa watu wa spoti au hiyo jackpot ya saa 2 itatoka basi hiyo milioni. Mimi nitatoa maelekezo kwa watu waendelee kucheza.
Kwa niaba.
Mimi unajua tunapotoaga hela nyingi nyingi, unajua kabisa watu wanazishambulia. Sasa hapa ninavyoona namba, unajua tena tuna msiba, umeona mambo ni mengi, kwa hiyo inawezekana watu wako resi resi au vipi bana?
Oh yeah.
Yeah, na vitu vingine kama hivyo. Cha mwisho kabisa bwana, nataka leo niwaache na mimi na dawa.
Tuache na dawa.
Niwaache na nini?
Dawa.
Na dawa. Dawa yangu ya leo inasema hivi: watu hawawaachi waliokuwa wanawapenda. Yaani watu hawawaachi watu waliokuwa wanawapenda.
Wanawapenda.
Wanawaacha watu waliokuwa wanawatumia.
Ni paka dawa hiyo bwana. Watu hawawachi watu waliokuwa wanawapenda,
Wanawapenda, wanawaacha watu waliokuwa wanawatumia.
watu waliokuwa wanawatumia.
Yaani kama wewe director mkuu unanitumia mimi, ipo siku
Utaniacha.
utasepa, au sio bana?
Nitakuacha tu.
Lakini kama mwanao kweli haiwezekani, au sio bana?
Haiwezekani. Bwana, hii tumechukua hii.
Kwa na mimi leo nawapaka dawa. Ukiona mtu kakuacha, basi huyo alikuwa anakutumia. Kwa kapata chake kabwaga. Lakini kama uko naye ujue kabisa huyo mwanao, na ndio tunakutana nao kwenye Msiri's Day.
Utabaki kuwa naye. Kabisa kabisa.
Kuna watu hawajaniacha kwa sababu walikuwa wananikubali na mimi nawakubali, au vipi? Tukutane tarehe 24 sala sala pale.
Oh yeah.
Director mkuu unamaliza na kipi tena?
Mimi namaliza na kwambia usiudharau umri, ni dawa ukiutumia vizuri.
Usisahau ni dawa vizuri.
Usiudharau umri, ni dawa ukiutumia vizuri.
Bana, mimi naitwa Msiri Brain aka Baba Salma.
Mimi naitwa director mkubwa fundi
Na nadhani kuanzia sasa hivi mwe mnaita tu Baba Salma.
Baba Salma.
Mzingatie protocol.
Ukija hapo usije ukasema Msiri.
Msiri, zingatie. Msiri ni show.
Msiri ni wana.
Kwa mimi naitwa Baba Salma.
Poa Baba Salma.
Bana, mimi naitwa Baba Salma na hii hapa ni Msiri na Wana ya Bongo FM.
Oh yeah.
Nilikuwa na
Director mkubwa fundi kabisa wa misimu yote.
basi, tushikane wiki ijayo.
Oh yeah.
Asante. Na kuacha na Ota Chilambo huyu hapa.